Ni mwendelezo wa ripoti kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Uhondo TV. Tarehe 14 Juni ya kila mwaka, dunia huadhimisha na kusherehekea siku ya kuchangia damu salama. Hii ikiwa ni njia mahususi ya kuenzi umuhimu wa elimu ya uchangiaji damu salama, ambapo hutumia siku kama hii kuwashukuru wachangiaji wa damu. Kwa kutambua umuhimu huo, leo Juni 14, klabu ya Yanga imepata heshima ya kukabidhiwa tuzo maalum ya kuwa taasisi inayotambulika rasmi na Wizara ya Afya katika uchangiaji damu salama.
Katika mwaka wetu 22/23. Taasisi ya kwanza iliyofanikiwa kupewa tuzo maalum ni timu ya Dar Young African Sports Club.
Wananchi,
Timu hii imeweza kuchangia damu chupa 627.
chupa 627. Makofi mengi sana kwa wananchi.
Rais, sema rais wewe.
Rais wa Yanga hapo anakwenda kukabidhiwa kwa niaba ya timu. Yeye kazi yake ni kupokea makombe, tuzo ndio kazi zake kwa sasa. Makofi mengi sana kwa Engineer Hans. Hongera sana Rais, hongera sana Young Africa kwa kazi nzuri mnayoifanya, na hiyo wameenda kujitoa hadi kwenye jamii. Ndio mambo tunayoyataka kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Hongera sana.
Asante. Mheshimiwa Waziri, taasisi nyingine iliyofanya vizuri ni shule ya sekondari ya Mungu.
Lakini tunashukuru pia na vikundi vingine na taasisi mbalimbali ambavyo vinachangia damu. Kipekee, kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu mwenyewe, ninapenda kuwashukuru, kuwaenzi na kuwatambua wachangia damu wote wanaochangia damu kwa hiari, watu binafsi wote tunawashukuru sana. Lakini pili, nashukuru vikundi kama nilivyosema, taasisi zetu za dini na makundi. Kipekee ninaipongeza klabu bingwa ya Premier League 2023 Yanga Sports Club. Rais, hongera sana Engineer Hersi, mmeweza kukusanya wachezaji wenu na kuwezesha kuchangia chupa za damu 627. Yanga oye! Jinsi Yanga, mimi ni Simba, lakini jinsi Yanga inavyoenda, na juzi niliwaambia kwenye mkutano wa hadhara Tanga, naona kama mguu nje kidogo, nataka kuhamia Yanga. Serious. Yaani kwa mwenendo huu, maana wakachukua ubingwa, lakini kule tukaona Algeria walivyofanya vizuri. Nilikuwa wangerudi na kombe engineer, nilikuwa nimeshaweka ahadi kwamba najiunga Yanga. Kwa hiyo lakini nimefurahi mmetuunga mkono kama sekta ya afya. Kwa hiyo na Simba wenzangu jamani, yani tunapigwa mpaka kwenye kuchangia damu jamani. Mheshimiwa Nyongo, kuna kazi ya kufanya. Maana mpaka wanatupiga mpaka kuchangia damu. Sasa kwa hiyo jamani, kwa engineer tunawapongeza sana. Kwa kweli it is very inspiring. Damu ni wananchi. Yaani ubinadamu wetu tunaunganishwa na damu, hamna kitu kingine. Na ndio hamna damu ya Mswahili, ya mtu wa Tanga, ya mtu wa Kigoma, ya mtu wa Songea, damu ni damu.
Naomba msogee, mjipange haraka haraka, waheshimiwa hawana muda wa kusubiri sana.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Afya, dada yetu Ummy Mwalimu, kwa kazi kubwa anayofanya kupitia wizara yake na serikali chini ya Mama Samia Suluhu kwa ujumla wake.
Wakuu wa taasisi naomba msubiri. Tusubiri tu hapo, vijana wanamaliza hapa muweze kupata picha yenu.
Lakini tuwapongeze pia Damu Salama kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kusanya damu.
Asante watumishi wa Damu Salama, tumemaliza.
Sisi kama Young Africans tunao furaha kubwa leo kuwa klabu ya kwanza Tanzania kuwa recognized katika mchango wetu wa kuchangia damu salama.
Watumishi Damu Salama tumemaliza. Naomba sasa wakurugenzi na wakuu wa taasisi mbalimbali, tafadhali kwa haraka. Naomba tutokee kule, kutoka tutokee kule, wengine waingie haraka haraka.
Na mchango huo tumekuwa tukifanya kupitia wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans, na leo tumepata cheti hiki cha shukrani kutoka kwa wizara yetu ya afya. Kazi kubwa ambayo inafanyika kwenye eneo hili ni kuhamasisha wanachama wetu kuchangia damu, kwa sababu watu wanafahamu ya kwamba mahitaji ya damu ni makubwa na bila damu hatuwezi kuweza kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wanahitaji damu hizo.
Wakuu wa taasisi naomba mjipange vizuri.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza wanachama wa Young Africans na mashabiki ambao wamekuwa msaada mkubwa katika kuchangia damu hii, na nitoe wito kwa vilabu vingine lakini pia taasisi nyingine kujitoa kwa wingi katika kuchangia damu, kwa sababu mahitaji ya damu ni makubwa Na damu hizo zinakwenda kusaidia ndugu na jamaa na marafiki ambao wamekuwa wanahitaji damu hizo.
Asante, naona MSD, naona UDOM, naona Benjamin Mkapa, asante kabisa. Naomba mjipange vizuri na wengine hapa hapa. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na viongozi mlioko meza kuu, naomba sasa kwa heshima na taadhima nitamke kwamba sasa tukio letu limefikia tamati.
Huenda wakawa ni sehemu ya familia zetu, huweza wakawa ni sehemu ya wanachama wetu. Kwa hiyo tuendelee kujitoa ili kuhakikisha kwamba tunaiunga mkono serikali yetu, lakini pia tunaokoa maisha ya Watanzania.
Tunakushukuru sana.